Karibu, karibuni. Karibuni. Karibu.
Sasa hizi
Safi, naona tuonane.
Za saizi.
Salama vipi hali?
Salama.
Karibuni mkae.
Asante.
Ndio. Karibuni.
tumekaribia.
Ndio, za siku.
Nzuri tu za huku.
Safi, ushahama pale. Pale hama. Pale kwenye ile nyumba hama.
Kuhama sidhani kuhama nataka, ila mume wangu ana shida.
Shida gani?
Yaani haamini ushirikina kabisa.
Mimi nilikushauri uhame kwa sababu ujauzito wako ushafikia wakati wa kujifungua. Mtoto anaweza ukajifungua kwa pressure. Kwa sababu hii mimba ujauzito huu uko karibu kabisa na kujifungua, lakini hata ukijifungua pale pana matatizo. Unaweza ukajifungua kwa pressure ukikaa pale. Kwa mimi ushauri wangu, hama pale, na hata ukihama siku mbili tu utajifungua salama kabisa.
Haya, asante, ila leo nimekuja na rafiki yangu hapa ana matatizo yake. Na kuomba mganga unisaidie.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Mimi naitwa Kunimbichi. Muda wote, mchana, asubuhi, jioni, njoo kwa kujinafasi. Wala usiogope. Karibu.
Asante. Umesema unaitwa?
Kunimbichi.
Kuni Mbichi. Asante.
Basi karibu sana. Bwana, mimi huyu nimempokea. Siku yote, wakati wote, fursa. Njoo bwana. Wala usiwe na wasiwasi.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Karibuni. Basi fanya hivyo.
Haya, asante. Sawa baba, nimekuelewa.
Shauri, mbembeleze bembeleze mmeo.
Nitajaribu kama atanielewa.
Amuhame pale.
Sawa. Sawa, sisi
Ubaki salama mke wangu.
Sawa mume wangu, nakutakia kazi njema.
Nashukuru sana.
Ila mume, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Najua zamu yangu imeisha. Kurudi kazini. Nataka kwenda kupitia kwa dada yangu. Ukapata japo kipindi kimoja tu cha kahawa.
Usijali mke wangu. Tatekeleza unaloniambia. Na nakupenda sana kwa sababu ya hekima na busara.
Nakupenda pia mume wangu. Huwa najisikia vibaya sana kurudi kazini. Kwenye moja kwa mwezi tu nakuja kwangu.
Usijali, nitafanya kile ukitakacho kwa sababu nakupenda.
Na wewe pia. Mungu akulinde mume wangu.
Nitie mama yetu yuko ndani.
Dada, mume kashaenda kazini. Mdogo wangu.
Ni kweli umejipanga. Tena umejipanga kweli kweli. Huyo mume wetu akiwa kwangu zamu yangu imefika. Ikifika asubuhi anakuja kukuaga wewe. Tena kwa mbwembwe zote. Lakini ikiwa zamu yako, mie si yako.
Dada, ukisema hivyo unakosea. Leo mume wetu leo kapata simu ya dharura ya kazini. Kaondoka haraka haraka. Kwa hiyo naomba tu msamehe.
Ndio maana nakwambia umejipanga. Yaani uko kwenu umejipanga, lakini mimi nimejipanga zaidi. Hiki ni kisiki cha mpira. Hakishindwi na kitu. Mjukuu wa Njegere unatokea hivi. Sasa kama umekuja kwa miguu, utaondoka kwa miguu.
Kama unatokea Iringa, mimi mtoto wa Ngerengere, na mimi pia nitakuonyesha.
Kwa kunarejea siku saizi hapa.
Fundi vipi? Naona muda wote nakustua nini kama unisikii hivi.
Sijasikia ndugu yangu, na wala sijakuwa.
Basi mimi najua unajua ndicho kitu nileta hapa. Mimi shida yangu kitanda changu tu. Ndicho ambacho kimenileta hapa.
Mzigo wako bado ndugu yangu.
Baba. Nataka kitanda changu.
Najua kwamba unikabidhi. Sawa. Lakini naomba unipe muda kidogo. Naomba unipe siku mbili tunamalizia kazi yako.
Unajua usinifanyie uni. Mimi mwenyewe muuni tena nimeshindikana tena chizi. Nasema hivi, kama huna pesa ya kunirudishia, nipe kitanda chako niondoke nacho. Ukileta kitanda changu na kuletea na kupa kitanda chako. Full stop.
Vipi bwana?
Mungu anasaidia.
Bwana nipo pale napiga piga randa lakini na masikio yote nakusikiliza wewe. Kitanda chako bwana kipo tayari.
Iko wapi?
Isipokuwa subiri kwanza. Isipokuwa kuna masuala kidogo tutaka turekebishe. Masuala mzigo ulivyo. Kuhusu kitanda chako huyu bwana labda niseme mimi ndo nilomsimamisha.
Kwa nini umekizuia?
Kuna bwana tulikuwa tumtengeza kitanda chake hapa. Tukampa. Tukakitengeza tengeza tu kile kitanda, lakini nikamwambia huyu bwana Zumba, kile kitanda cha ndugu yetu Mavokali. Umesikia bwana? Hichi kitanda kuna kitu tunataka tukichomeke pale. Kwa vile cha ndugu yangu Mavokali nikamwambia lazima kuna kitu kiwe. Wewe mwenzetu hutaki kutoa kitu kibaya baya. Sasa lakini angalia bwana, sikiliza. Wewe mwenzetu, wewe ndugu yetu. Kuna kifaa fulani tumeagiza kutoka Tanga. Nataka tukifunge. Kifunga hicho kitanda kitakuwa hatari.
Unanipa maneno. Ni wazi kwamba leo unajiingiza kwa papo huyo pamoja na huyu. Na ndio maana sikumfuata yeye, nimemfuata huyu.
Sikiza, huyu achana naye. Wasikia bwana Mavokali?
Ni wazi unajiingiza.
Nisikilize nikwambie mimi.
Huyu Beka nakufahamu, tunaheshimiana.
Achana naye sasa hivi, mzigo nipe mimi. Huo mzigo nipe mimi.
Ramabiza anaamua kunivunjia heshima.
Achana naye huyu. Nipe mimi huo mzigo. Huyu bwana Zumba, achana naye sasa hivi.
Bwana Zumba anaamua kunivunjia heshima.
Nibebesha mimi ndio jukumu.
Nakuja. Mbona unagonga hivyo? Unasema na mlango?
Dada, unajua kabisa leo ni zamu yako ya usafi. Nimeenda chooni, vile vitu havijadekiwa.
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo, nimekuja kukumbusha kuhusu usafi. Juzi tu pale alikuja bwana afya. Tumetoza shilingi 5,000, watu wametoa shilingi 5,000 ya usafi. Hivi mbona kama mume wako kweli?
umesema nani katoa?
Mume wetu.
Hakubali toa mume, si ndio? Mume wetu katoa eh? Ila sio wewe. Kwa hiyo inakuuma nini hapo kwa mfano? Wewe ni golikipa.
Sija kwa ukorofi, nimekuja kukumbusha kuhusu usafi wako.
Wewe mtoto koma tena tabia yako ikushike. Ina maana ulipotoka kwako ukaingia huko ndani, hicho choo kikukuta kichafu.
Samahani dada, nakuheshimu sana, naona unaongea sana. Nimekuja hapa kukuta kuhusu mambo ya usafi. Tena naomba tuheshimiane.
Sasa hapo ndipo nilikuwa napasubiri na ninapataka. Nilikuwa sikusubiri sana siku nyingi. Umezoea sasa kuoje? Sasa na mtaka kwa kufanya usafi ufanyike. Ule mtaji ni chafu. Ule mtaji ni chafu. Niacheni, niacheni. Niacheni mwache.
Allah hapendi mkigombana. Na Bwana Zumba kuoa mke zaidi ya mmoja ameamrishwa na dini, na Allah ndivyo alivyoamrisha. Sawa shemeji? Basi ingia ndani, sigombane.
Bwana ustazi, ungeacha angalau kidogo. Uone watoto walivyonona. Vipi bwana ustazi?
Usiongee maneno hayo bwana. Mtihani bwana, kachagua. Hajamulia.
Bwana Nyuki, asante sana ndugu. Endelea kuwa na moyo huo huo. Huu ndio ujirani mwema. Ukisikia ujirani mwema, basi huu ndio ujirani mwema. Sio watu wanagombana, nyinyi mnashangilia. Nakushukuru sana ndugu.
Unajua tena siwezi kuona mashemeji zangu wanapigana hapa wanaumizana. Nikiangalia.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Sina cha kukupa zaidi ya kusema asante, na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Naoa tunanyinyi, yaona. Asante sana ndugu yangu.
Poa bwana, pole bwana.
Nashukuru.
Haya bwana. Haya bwana.
Katika siku ambazo umeniuzi, basi leo ni siku mojawapo. Naweza kuniambia ni kitu gani kilichofanya mpaka mkapigana? Kwa nini mnanitia aibu? Ni kitu gani mmekosa kwangu? Safina, kuna kitu umekikosa kutoka kwangu? Safina, sina kuuliza wewe. Usta, ni kitu gani ambacho umekikosa kutoka kwangu?
Hapana.
Ukewenza sio uwanja wa mapambano. Sasa kwa nini mnaleta vita? Tatizo ni mimi au tatizo ni nini?
Huyo mkeo hataki kuniheshimu. Anadhani ipo siku atanipindua. Hasilani habadani, huwezi ukanipindua. Mimi ni mke wa kwanza nilianza. Hauwezi kunipindua.
Kwa nini mnamkosea heshima?
Mume wangu, naomba unisamehe. Nilikuwa namkumbusha tu kuhusu usafi, afu ilikuwa zamu yake. Mimi nimekosea wapi? Dada, naomba unisamehe.
Dada, naomba unisamehe. Koma, mimi sio dadako.
Kumbuka wewe ni mkubwa na huyu ni mdogo wako. Wewe ndio unapaswa kumuongoza huyu. Sasa kwa nini wewe unakuwa ni chanzo? Hizi tabia mimi sizipendi.
Safina, sema unachotaka. Sema, hapo umefika kwa kuni mbichi.
Mzee Kuni Mbichi, ninachokitaka kutoka ndani ya moyo wangu na mke mwenzangu, nataka awe chizi.
Naam. Ndio. Ndio. Kwa nini umeamua hivyo?
Babu, kama unavyojua katika ndoa kila mtu anakuwa na malengo yake, lakini toka amekuja huyo mke mwenzangu anataka nitawale mimi, anataka mtawale mume wangu.
Sasa. Ndio.
Na mimi kabla hajaja yeye nilikuwa nimeanzisha ujenzi kijijini kwetu, lakini toka amefika hata tofali sijanunua.
Sasa.
Kwa hiyo siuone umuhimu wake.
Safina, hayo ni majukumu makubwa. Mimi hayo siyawezi. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pesa unayo?
Babu, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Kuhusu pesa, shaka ondoa.
Basi sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ile inawezekana. Safina, kwa uhakika na kuhakikishia mimi, inatakiwa upate nguo ya ndani ya mke mwenzio.
Tawile
Elewa? Halafu upate na gauni nzuri ambayo unalipenda au kanga. Uje nayo hapa. Na kuna mtu nakuta mimi nitakwenda kuchukua huo kwa sababu huwezi kujua ulipo. Isipokuwa tufanye mambo ambayo yanaonyesha mapema kwamba lini utakuja, kwa sababu hii inatakiwa kwa muda maalum. Nafanya kitu kwa muda maalum. Kwa hiyo mimi niende polini nikachukua huo mti na wewe utalete ile nguo ya yule mwenzio. Lakini sasa utaipata vipi? Uwezo wa kuipata?
babu, kila kinachoshindikana.
Si tuishi hapo. Leta ile nguo.
Kwa shoga yangu, nimekuta hapa na matatizo. Najua ni rafiki yangu wa muda mrefu tu. Lako langu, la kwangu la kwako.
Ndio.
Mwenzi nataka niache ndoa.
Kwa nini? Kivipi? Hebu nielezee.
Mke mwenzangu ananikosesha raha. Ananinyima amani katika ndoa yangu. Silali mimi na mume wangu vizuri. Sili chakula kikapita. Maji sinywi mimi yakatosheka katika kinywa changu.
Shoga yangu, ndo wataka ufanye nini? Kwa nini wataka umwache mwanaume? Kwani mwanaume hakupendi?
Mume wangu ananipenda, tena ananipenda kwelikweli.
Hakupi unachokitaka?
Chochote ninachokihitaji ananigaia.
Sasa kwa nini kwanza wataka kuondoka? Kisa huyo mke mwenzio? Hivi wataka urudie tena zile tabu za kipindi kile tulizokuwa tuhangaika kule? Wataka urudi tena huko? Wewe ndio ulitangulia kuolewa, ndio nikafuata mimi. Mimi mwenzio hivi unavyoniona nimerukaruka we. Mwisho wa siku nimeangukia kwa mganga. Mwenzio nimeolewa na mganga wa kienyeji.
We,
Mimi nimeolewa na mganga wa kienyeji.
ongera lakini.
Sasa hilo tatizo lako, mimi nitaenda kuongea na mume wangu. Mume wangu ni mganga. Nikisema mganga namaanisha mganga, ni fundi kibidi. Waja wanaume, waja wateja hapo nje wapaki magari, na kila nikuja Harudi mara pili. Maana akitoka akienda zake kushafanikiwa. Sasa katika hili mimi nitaongea na mume wangu, nitamuelezea kwa ufupi ili akufanyie dawa. Kwanza wewe umeogopaje mwanamke mwenzio? Kwa nini wamuogopa? Yule akikusemesha jeuri na wewe mjisemeshe jeuri, akikusemesha vizuri na wewe msemeshe vizuri. Nakwambia mume wangu atakuja kufanyia dawa. Yule mwanamke mwenzio atanyamaza tena atatulia, na wewe ndio utakayekuwa wapanga kwa mumeo kila kitu, na mpaka ratiba ya kwenda kulala kwake wewe ndio utakuwa wapanga. Bibi, kaa utulie na mumeo. Wewe ukitaka kurudi kule, mimi mwanzo sitaki hata kurudi tena, maana hapa nimepata mume japokuwa mganga, lakini nashukuru Mungu maana zile shida sisitaki tena, sitaki. Kaa utulie na mumeo. Sawa, umenielewa?
Basi shoga yangu, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Yaani na mimi nakupenda. Yaani nilijua tu nikikuita wewe hapo ukosi la kuniambia.
Oyo.
Wewe kaongee na shemeji. Yaani ikifanikiwa ile jambo kikweli hata sijui nitakupa zawadi gani rafiki yangu.
Mi hata sitaki zawadi wewe, hata usijali. Si wanijua mimi shoga yako tena, kuna kipi ambacho niliweza kukufanyia kikakwama?
Nakujua
Hukumbuki enzi zile?
ndio maana nikakuita hapo uje kunishauri.
Sasa wewe kaa utulie, mume wangu namuweza mimi. Kaa utulie.
Basi haina shida.
Kijana samahani, hebu njoo kidogo. Marahaba za saizi. Kwema, lakini mwanangu, kwa nini nyumba yangu unaifanya nyumba ya mapigano?
Kivipi mzee wangu?
Ina maana huelewi? Wake zako kila siku ni kupigana tu. Tena wake zako hawana hata adabu, hawana hata heshima. Wake zako wanasababisha mpaka wapangaji wengine wanahama kwa kelele. Wanapiga mziki asubuhi mpaka saa 4 ya usiku. Juma kahama. Sikujua kesho kutwa pia anahama. Kwa hiyo mwanangu, nilikupa ile nyumba uishi na wake zako kwa nia nzuri, lakini ona sasa hilo halipo. Ninachokuomba mwanangu, uhame ili hiyo kelele ukapige sehemu nyingine, nyumba sio ile tu, utapata na nyingine.
Mzee naomba.
Ili hizo kelele, ngoja nikwambie kwanza, ili hizo kelele ukazipigie huko, sio hapa kwangu. Sitaki. Sitaki.
Yangu habari yako?
Salama mume wangu, vipi?
Safi vipi hali?
Kwema, za huko?
Safi.
Aha, habari ya kukaa?
Nilipitia shamba. Safi, nilipitia shamba kule kuchuma chuma. Chimba chimba dawa zangu hapo.
Ah, maendeleo vipi lakini?
Safi.
Safi.
Nachukua mwaka huko.
Haya, asante.
Na kinachokula mimi na wewe ule.
Tupendana. Mume wangu, naomba nikuombe kitu.
Aha.
Kuna yule rafiki yangu anaitwa Husna. Nilishawahi kuelezaga. Yule rafiki yangu ambaye nilikwambia nilisoma naye.
Ndio, tunamkumbuka.
Yule ana shida, ana matatizo.
Haya.
Yaani nilivyomuona mpaka nikatamani kulia. Mpaka yani sikuwa na jinsi mpaka nimemuuliza. Kaolewa, kumbe yule kuolewa kaolewa ukiwenza. Huyo mke mwenzie anavyomsumbua.
Ndio.
Kampanda kichwani, yani Husna si nilokutana naye leo. Yaani kabadilika, kapungua, kakonda na mawazo. Kisa ni huyo mke mwenzie. Anasema kwamba yani hampi nafasi kwa yule mume. Naomba umsaidie mume wangu.
Sasa tumsaidiaje labda?
Yule nafikiri labda umtengenezee kama ni dawa ili kwa mume wake naye aonekane onekane kidogo.
Hilo mke wangu hiyo si tatizo dogo hilo.
Kweli, kweli mume wangu.
Hilo haina shida.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hilo haina shida.
Kweli.
Wewe unanijua mimi.
Mume wangu mimi nakupendea hapo.
Eh?
Hapo tu ndo waniua.
Basi makubwa. Mwambie aje.
Kwa nimwambie aje?
Ikiwezekana. Mwambie aje.
Lini?
Muda wote kuna hapa si kwake bwana.
Basi sawa, mimi nitajaribu kujua nakutana naye vipi ili nimwambie aje. Sasa hamna chochote ambacho utaagiza kutoka kwake ili ajipange mapema.
Sawa, lakini inatakiwa yule aje.
Aje kwanza.
Unaelewa? Halafu nimsikilize anachotaka. Nitamtuma kitu ambacho kitafaa, basi ataleta.
Basi sawa mume wangu.
Hiyo haina shida. Wewe tunaingiwa mimi.
Hey! Halo. Basi sasa ugali wali.
Bwana wa maharage utakula mwenyewe.
Ah. Ndio shida yako hiyo, mimi nishakuzoea.
Nakusikiliza.
Nimepata nyumba
Nyumba ya nini?
kulingana na vurugu ambazo zinaendelea hapa kila siku. Nimeona ni bora nitafute nyumba nyingine. Mwache bibi huko.
Unajisikiliza hicho unachokizungumza? Yaani mimi wa kwanza niliyeanza. Nitoke nimwachie huyo, sio rahisi kama hivyo unavyofikiria.
Sasa mke wangu, kuna shida gani mimi kukueleza haya? Kumbe unapenda sana hizi vurugu eh?
Yaani hapo wewe huoni kama kuna shida? Eh? Mimi ni mke wa kwanza tu. Kama unaona ni rahisi mwenzangu, anze huyo kimada wako.
Safina, unamuita mke wangu kimada. Habari ya kumuita mke wangu mimi kimada sitaki.
Kidole na
Kumbuka yule ni mke kama ulivyokuwa wewe. Ni mke wangu wa ndoa, haiwezekani muite kimada. Safina, umekuwa jeuri siku hizi.
hawezi kuwa mke kama mimi. Mimi ni mke wa kwanza niliyeanza. Huyo ni kimada tu.
Nitakupiga. Kwa nini unataka kunifanya nikufanyia vitu ambavyo sipaswi kukufanyia? Hivi hicho kiburi umekipatia wapi? Naomba ujiheshimu, naomba uniheshimu. Suma.
La, naomba ulale.
Tumeweka utaratibu na hatupaswi kuvunja utaratibu. Leo si zamu yako, ni zamu ya mke mwenzako.
Chakula.
Haya mama.
Mume wangu, leo tupo tuna nini na kuoza itabidi ninunue lingine.
Naomba itabidi ninunue.
Vipi mboga leo?
Mboga leo. Mara kupenda. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Nimetafuta chumba. Nahitaji uhame wewe kwenye hii nyumba. Umwache dada yako yeye akae hapa, wewe ukakae sehemu nyingine.
Mungu bwana. Hata swala hilo ndio la kukuumiza kweli. Mimi sijui nakupenda mume wangu, nipo tayari kwa lolote utakaloniambia. Mimi najua unahitaji amani katika nyumba yetu. Kwa hata usijali kwenye hilo.
Nakupendea mke wangu. Nakuelewa sana. Kwa hilo mke wangu, nakuahidi. Pesa nzuri. Kula bwana.
Sasa mimi nakwambiaje? Yote. Wewe andaa tu meza.
Unajua mke wangu, nimefurahi sana na nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia wewe mke wangu kupata mke mzuri. Maana marafiki zangu wote ni mimi tu.
Ndio. Naona umefanikiwa.
Mzee Kuni Mbichi, kama ulivyosema kila kitu kiko sawa. Nimefanya hivyo. Yule bibie nikaenda kwa jirani yake, nikasema ndio huo huo muda wa kumtega.
Safi sana. Safi. Safi sana. Hichi ndo nakuwa anaulambia.
Ehe.
Safi sana. Na ile dawa nilishapata kule.
Nishainunua, kwa hiyo wewe nikukabidhi mzigo.
Safari atajuta kuvamia ndoa za watu.
Lakini sasa nataka kesho saa 7 utachukua moto mwingi, alafu utaingia chumbani kama atakuwa mke mwenzako hayupo. Kwa sababu lazima unapoitia pale jikoni kelele zitaanza hapo hapo na atakimbia. Kama atakuwa yupo ndani, basi kaifanyia hata kwa jirani yako. Maana ukichoma na huko nako tayari. Unaelewa? Kwa hiyo ukaichomea kwa jirani, au kama yeye hayupo unaweza ukaichomea kwa ndani kwako. Lakini hakikisha moshi pate. Yaani kesho utakuwa peke yako pale.
Sasa
Kwanza atakimbia, yani pale atakuwa hayupo. Isipokuwa utampa kazi mumeo ya kumtafuta.
nitamtuliza huyo mume wangu. Mume wangu mie nitamtuliza.
Sio
Watu wanapotakiwa kuja mjini wajipange.
Ni kweli.
Yeye anakurupuka kuja kuvamia ndoa za watu.
Sasa hizi nguo hizi sisi tutachukua kidogo sana. Baadaye hizi uzirudishe. Mimi nitachukua kidogo tu.
Sawa.
Sawa? Si mnakaa nyumba moja?
Tunakaa pamoja.
Basi fanya hivyo. Usiwe na wasiwasi.
Hey.
Mimi nakwambia kwa mtu yote anayetaka hivyo utaniletea wateja hapa.
Mzee kuni mbichi. Kwa mpaka hapo mimi nakuamini.
Wewe usiwe na wasiwasi. Si umeona dude lilivyokaa hivi? Atakuwa kama hivi na kichaa hivi hivi masengo sengo. Yaani wewe usiwe na wasiwasi na yeye. Bwana, sababu unaweza kufuata na shida. Kimizie ibaki rehema ya Mungu. Ushakuwa wazee sasa. Natakiwa tuachie wajukuu sasa. Sasa mamake umemfanyia. Sawa, lakini pesa yangu umekuja nayo.
Kuni mbichi. Kuhusu pesa shakaondoa.
Na hiyo pesa mimi usinipe. Lakini nitakufanyia mambo kesho saa 7. Saa 8 unaleta pesa yangu hapa. Sasa usipoleta basi hakikisha kabisa kwamba nimemweza yule, wewe siwezi kukushindwa.
Wewe shakaondoa. Kuhusu pesa wewe, yani hakuna shida, kila kitu kiko sawa.
Basi sawa.
Lakini kuhusu pesa hapa, shakaondoa.
Mimi nakubali hilo. Hii shika, kamata ili atizame hapo. Unachokifanya mimi nikifanya hapa na unanuia. Nagamba haika na kusigira. Haika na kusigira muso. Nagamba kasisi mezi kapena na kabumi ya kumanya. Yule umesema anaitwa nani vile?
Anaitwa Mwajuma.
Sawa. Sasa vile nikabana hapa, wewe unasema mtoto wa Mwajuma anataka awe hivi hivi kuanzia sasa. Sawa? Haika na kusigira. Nagamba kasisimizi kapena na kabumi. Nagamba nyafu. Nagamba nataka yuma mtoto wa Mwajuma. Itakapochomwa dawa hii naye alaluke, yani nimtenganishe na akili zake. Hii dawa bwana unaidharau, lakini matokeo yake utayaona kesho saa 7, Mungu ajalie hapo. Kesho tu unachukua hichi, unataja kama tulivyosema hapo, unatia katika moto. Hakikisha moto moshi usikupate huo. Jibu litakapokuwa liko tayari, lazima ufike hapa. Sawa? Unahakikishia kwamba mambo mazuri.
Tawile baba. Tawile baba.
Sio mimi nakaa huku mambo ishakuwa mazuri, unaambia chochote. Najua kama nimeshindwa. Hapa hapashindikani kitu. Haya. Haya, hii dawa unafanya kama nilivyokuelekeza. Hakikisha unapoichoma moshi usikupate.
Tawile baba.
Sawa, weka moto mwingi, choma uondoke.
Kaka, wewe ni mzee wangu, lakini pia wewe ni mshauri wangu. Yote ulikuwa unanishauri nafanikiwa. Usinichoke kaka. Kaka, nina mtihani kaka. Nakumbuka ulinieleza swala zima la wake wenza. Leo hii najionea. Nyumbani pale ninapoishi imekuwa ni tafrani. Ugomvi hauishi wake zangu. Kila siku wanagombana mpaka majirani wanachukia. Kaka, ukewenza ni maji ya moto. Yananiunguza, yananiunguza kaka. Najuta kwa nini nimeoa mke wa pili mimi.
Nimekubali. Leo nimekubali.
Zumba, aliyekutangulia kwenye maisha kakutangulia, na siku zote msema pweke hushinda yeye. Zumba, ukewenza ni maji ya moto, ukewenza ni mechi kali zaidi ya Simba na Yanga, kwa sababu kila mwanamke anataka kuvutia kamba kwake. Maana si unajua na vizuri kwamba mwamba ngoma
Vutia kwa.
Sasa hata mimi uliponiambia kwamba mimi naingia kwenye ukewenza, nikaona nikupe dawa, nikupe majibu. Zumba, ukewenza ni zaidi ya maji ya moto, na nilikwambia huku kupenda penda kusokokuwa na maana, huku kuna siku kutakutokea kisogoni. Mimi cha kukushauri Zumba, kaa na wake zako, zungumza nao, uwahamishe pale, watenganishe.
Kaka, zungumzia hilo. Nilishalifanya hilo. Na hivi ninavyokuambia, nimeshampa kazi dalali anitafutie chumba cha nyumba nyingine.
Basi wazo zuri hayo, katika miongoni mwa wazo ya kiume, basi hilo wazo ni zuri, kwa sababu ukaona kwamba hawa na wafuga hawataki kufugika sehemu moja, basi mmoja mtenganishe.
Mafahali wapi?
Siku zote hawakai zizi moja, na sio kwamba watu wamekosea wanapokuambia mafahali wawili hawakai zizi moja, huwa hawakai kweli. Mimi cha kukushauri, ongea na wake, ongea na wake zako, mke aogope. Wewe ndio kichwa cha familia. Sasa kama utawaogopa wake zako, usifikiria ya matatizo yataishia hapa.
Uelewa.
Haya, mimi nikutakie kazi njema.
Shoga yangu nilichokuitia hapa, yaani mamangu mko mwenyewe ndo mchawi.
Wewe nani kakwambia?
Mume wangu mwenyewe kanithibitishia.
Wewe kumbe ndio binadamu wabaya hivi.
Ama kweli dunia ina mambo. Ukishangaa Firauni utakuta Musa.
Hilo nalo neno.
Na hivi ninavyokuambia, naenda kujifungulia kwetu Mafia. Hapa sikai.
Mbona pole.
Vipi na yale matatizo yako na kutoka huko ni mbichi?
Hey! Ndugu yangu hapo hapo. Mbona nashukuru. Yaani bado kidogo tu mambo yanajipa.
Wacha.
Yaani sijui nikubebe kwa mbeleko gani.
Hey.
Asante.
Wewe mimi si nilikwambia yule ndio kuni mbichi. Hashindi na tatizo lolote. Si umeamini eh?
Ndugu yangu, yaani mimi nashukuru. Ila kikubwa zaidi Mimi naomba niwahi, nimwahi mume wangu, maana muda wowote anakuwa wa kwangu peke yangu. Sasa ndugu yangu, safari njema. Ukijifungua salama kama nilivyokuahidi, beseni nitakupa.
Shemegi, bado nia yako mnayo.
Yaani shemeji yangu mke mwenzangu kanikaa hapa. Kwanza ana mdomo, afu simpendi. Yaani sina hata raha, nikinywa maji hayapiti, sili chakula kikapita. Sasa mume wangu anisikilizi mimi, anamsikiliza yeye. Sasa shemeji nataka umfanyie kitu hiko. Yaani ajute kuzaliwa. Yaani wa uchizi yaani ukifanikiwa shemeji yangu.
Basi mimi jana sikulala. Nimewaza nikafikiria nikaona hapana, huyu shemegi yangu. Wacha mimi nimfanyie vitu mwenyewe. Akashindwa, lakini mimi nimfanyie vitu. Kwa hiyo mambo yako yote mimi yameshakamilika. Isipokuwa bado wewe kutia nia.
Shemeji nipo tayari kwa lolote lile.
Alafu nitakupa kitu. Kesho saa 7 kweupe. Ukisikia Allahu akbar, Allahu akbar, unakwenda kumwaga ngia panda. Unaelewa? Ukishimwaga ngia panda tap, alafu unarudi nyumbani. Na pia usifike nyumbani kwako, nenda hata kwa shoga yako. Alafu uangalie kivumbi. Sijawahi kumkosa mtu hata siku moja.
Mimi sina kuaminia shemeji yangu.
Sasa hivi vitu bwana shemegi, nataka usiri sana. Kwa sababu mimi nakufanyia wewe kwa sababu shemegi yangu.
Unaona?
Kwa sababu najua mimi na wewe tumetoka mbali.
Sana.
Lakini sasa tunakuja kuta mwingine anafanya pasipo sababu yoyote. Kwa sababu pengine wewe mwenzako naye akwendea mbio. Huku wewe asema wafanya huku, mwenzako naye kumbe akwendea mbio aishike nyumba.
Bwana nimemuoa mwenyewe tu.
Umeshtuka mapema.
Oh.
Lakini kama nitakufanyia hivi, Mungu atasimamia vizuri. Wewe utafurahi.
Kweli. Mimi nakuaminia shemeji yangu.
Wewe utafurahi. Hii ikifika saa 7 kesho, Allahu akbar, Allahu akbar, unatafuta sehemu kweupe, kamwage tu njia panda.
Mchana.
Saa 7 mchana njia panda, mwaga pale. Wewe umemaliza kazi. Tena hapo nyumbani usifike.
Kweli.
Maana ukimwaga tu kumekucha.
Kweli. Mbona kalikoroga?
Sasa hapa inabidi tupate nia yetu hapa. Shikilia hivi dule ili vizuri. Karatasi yetu tutatia dawa hapa. Halafu utanuia jina lake kama unalijua. Unatia nia hapo kwamba mimi nataka huyu awe hivi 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 hivi. Shemeji, utatulia kama mambo yetu yatakwenda vizuri. Hapa bwana tunamkojolea huyu mwake. Shemegi, huu mkojo huu mwenyewe utafurahi. Mambo yanaweza akawa mazuri. Sasa hapo unaweza ukasema nia yako ni shida yako taratibu taratibu kimoyo moyo. Usiwe na wasiwasi shemegi. Hapo umefika. Hapo shemegi, basi shughuli yetu imefanikiwa. Hapo shemegi umekwisha kazi. Hapo safi shemegi.
Yaani kalikoroga. Atajuta.
Hapo lazima talinyi.
Atajuta nakwambia.
Basi shemegi, umemaliza kazi zote. Hii saa 7 sana tu. Maana uchawi wetu sisi tunaofanya kwa upe. Utanuia maneno haya haya uliyosema hapa. Alafu utaimwaga njia panda.
Sawa shemeji yangu, nashukuru sana.
Na usiwe na wasiwasi kwamba atakaye mtu na baskeli wamkwepa, hapana, hakuoni.
Kweli.
Hata kuona. Wewe fanya kazi yako. Weka mambo hapo shemegi.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Bana hapo mambo yamekwisha shemegi.
Asante sana.
Mambo yamekwisha.
Asante sana.
Tuombe Mungu atujalie.
Tusema atajalia tu.
Basi sawa.
Haya. Mimi naenda.
Basi karibu shemegi.
Hivi mke wangu nimependeza.
Umependeza.
Unakuwa handsome boy siku hizi.
Haya, ndio maana nilivyokuchagulia hizo nguo, nijua tu utapendeza.
Asante sana. Nilikuwa nilipopiga pasi. Nimekaa. Uwe mkaa, useme meneja fulani wa benki. Umempiga rada.
Safari ya wapi tena?
Nilikuwa silikwambia jana kwamba leo nitaenda mjini. Kuna vifaa vya watu vya kitanda nitachukua. Kesho kutwa nitakiwa nirejeshe kitanda changu. Zile pesa pale kwenye kabati umezihamisha.
Nimezichukua, nimemtumia mamangu, maana aliniambia kwamba kuna vibarua shambani huko, pia kuna baadhi ya eka anahitaji kulipa. Kwa hiyo nikaona sio vibaya, pesa ipo nikamtumia.
Wewe mwanamke. Hivi una akili timamu?
Kwa nini?
Ulishawahi kuniomba pesa mimi nikakunyima?
Mume wangu, ina maana mimi leo ndio nimeanza kutumia pesa zako?
Mke wangu, ubaya hakuna, lakini ni tatizo, lazima uniulize. Kwa nini unatumia pesa pasipo kuniuliza sasa?
Mimi sioni kama kuna ubaya. Chako chetu, changu chako. Basi.
Mke wangu, ile pesa ni ya watu, ya mteja wangu mimi. Kwa nini unataka univunjishe uaminifu kwa wateja wangu?
Bwana mamangu mimi alikuwa na shida. Kwa hiyo sasa pesa mimi naiona. Nifanyaje sasa?
Usiongee huo upuuzi tena. Mimi nakwambia jambo la msingi afu unanijibu jeuri. Pesa utumie afu pesa unatumia alafu bado unanijibu mimi jeuri.
Kwa hiyo shida ni hiyo 200,000. Ndio maana napiga kelele zote hizo.
Ndiyo shida 200,000. Safina, siku hizi umekuwa jeuri sana. Hivi ni kitu gani ambacho kitakubadilisha mke wangu? Mimi nakukosea? Sikutunze mke wangu mimi. Wewe endelea tu na tabia yako. Talaka yako iko mkononi.
Nye, wameachwa watu wa maana tu. Ndakuamia sekisese. Hebu niache mimi. Ninachokitaka huyu mke mwenzangu ambaye kaingia kwenye ndoa yangu akawe chizi chizi anayokota makopo huko majalalani, amsahau kabisa huyu mume wangu kaingia kwenye ndoa yangu. Naomba kabisa asahau kama alishawahi kuolewa, aniachie mume wangu nile raha mwenyewe, aisahau hii ndoa.
Nanukia hii dawa mke mwenzangu achanganyikiwe, yani hawechizwa kokota makopo, akapotelee mbali baharini, asionekane tena katika dunia hii. Hata familia yake wasimkumbuke wala asimtafute. Mume wangu pia naye asimtafute wala asimkumbuke. Nibaki na mume wangu tuishi kwa raha kwa amani, na hata vijana wakimuona barabarani wambakilie mbali, apate mimba huko huko, yani asije akaonekana tena katika ulimwengu huu, hapo potee kama vile upepo. E Mwenyezi Mungu, nakuomba hii dawa ifanye kazi.
Ah, alhamdulillah. Asante sana Mungu. Hakuna marefu sio na nchi. Leo hii wake zangu wanakaa kitako kimoja, wanakaa kwenye busati moja. Kweli jitihada zangu zimezaa matunda. Mapenzi ni kuvumiliana, nami wapenzi nimewavumilia. Mapenzi ni kupendana, nani wapenzi nawapenda sana. Mapenzi ni kupendana.
Hivi mnanitania au kweli? Nisalimie huko. Nakutakia safari njema.
Nikusalimia nani huko unakokwenda unamjua wewe? Wewe wafikiri hiyo talaka yako ulivyonipa umefanya jambo la maana sana. Kama mimi nina makosa ndio maana ukanipa hiyo talaka, Mwenyezi Mungu atanilipia. Na kama wewe ndio mwenye makosa hadi ukaamua kunipa hiyo talaka, vile vile Mwenyezi Mungu pia atanihukumia. Labda kama mimi sio mke wako wa ndoa, lakini kama mimi ni mke wako wa ndoa wa halali, Mwenyezi Mungu atanihukumia katika hii dunia. Baki na hivyo viswaswadu vyako. Mimi naenda zangu na kutekea maisha mema. Lakini kama mimi mke wako wa ndoa, utapata tabu sana katika maisha yako na utahangaika kutafuta mwanamke wa kila aina katika hii dunia, lakini hutapata mke kama mimi.
Maneno ya mkosaji tu hayo. Dua la kuku kamwe halimpati mwewe. Dua yako hata mnazi haijamaliza.
Sawa. Lakini mimi namwachia Mwenyezi Mungu, utahangaika sana, hutapata mwanamke kama mimi.
Mume wangu, siku mbili hivi siko sawa kabisa. Yaani naota ndoto za ajabu ajabu. Mara niko kwenye msitu, afu nakimbizwa na wanyama wakali. Mara niko baharini kwenye kina kirefu. Yaani mpaka naogopa. Sasa mbona anacheka?
Nakusikiliza unavyoongea.
Unafanya masiara kweli mume wangu.
Masiara gani? Mimi juzi niliota nakimbizwa juu ya mawingu. Nikakuja kushtuka niko nayo mke wangu. Hivi kwa nini unapenda kufuatiliza sana mambo? Ndoto ni ndoto tu mke wangu. Ya usiku ni ndoto, ya mchana ni ndoto. Yaani wewe na mke wa mke mwenzako. Hautofautiani kabisa na Safi.
Mama, tatizo lako unapuuzia, usifanye masiara. Mimi naogopa mume wangu. Mimi niko nakushauri kitu. Kama kuna ustazi unamfahamu ambaye anajua kutafsiri ndoto, nilikuwa naomba umuite.
Tunashia kutafuta mtoto wako wapi sasa hivi mke wangu?
Tatizo unapenda kupuuzia vitu. Mimi nakwambia ukweli, unaita masiara.
Sio masiala, ndoto zilikuwepo zamani za kweli, sasa hivi hakuna ndoto yoyote mke wangu.
Kweli.
Safi.
Sasa yote
Kichwa kinaniuma.
Hiyo hali yako inanikosesha hata raha. Na kwa hali uliokuwa nayo ni maisha kabisa. Ila tatizo lako wewe, unapenda sana kuogopa. Lakini pia usiku unapolala unapenda kuweka neti mpaka mimi.
Hata
Bila shaka malaria yamekupanda kichwani.
sijui. Basi mume wangu, naomba leo ubaki usiende kazini.
Niko nisikoenda nisipokwenda kazini mke wangu. Tutajikuta katika tutakula. Tunajua ndo tegemeo langu bwana. Lakini vile vile leo kuna wateja wengi sana pale wanasubiri. Kila kitu Zumba, tatizo Zumba, shida Zumba, kazi ngumu Zumba. Sasa umekosea nini watoto wa watu? Ugomvi wako wewe na mimi unaingizaje wasichana wa watu jamani? Wake zangu mimi waingizaje? Kama talaka nimekupa mimi ndio nimekupa talaka. Sasa kwa nini unaroga wake zangu? Kama wewe mwanamke kweli umekamilika, niroge mimi. Mimi si ndio nimekupa talaka? Sasa ndio mambo gani haya unafanyia?
Lazima nilipize kisasi, haiwezekani hata siku. Lazima nimuonyeshe kwamba mimi Zumba ni mtoto wa Kisambaa. Mimi Zumba nimezaliwa Tanga. Baba kama sio mtoto wa Lushoto mimi. Kwa nini kila siku mimi? Lazima nikatambike kwenye mizimu ya kwetu. Mtoto watu jamani, ana shida na shida gani ya? Angalia. Alikuwa na akili zao timamu tu. Leo hiyo amekuwa vichaa. Leo mimi na wakiweza vichaa, mimi Zumba. Baridi moyo wako. Nafsi yako imeridhika sasa. We mwanamke mchawi mkubwa, mwanga, Firauni, mchawi ulioshindikana kabisa. Wake zangu mimi kuwa vichaa, sasa nafsi yako imeridhika. We mwanamke, ninachokuambia mimi kitu kimoja. Nitakufanyia kitu kibaya. Watu wote wataniona mimi Zumba ni mtu mbaya. Ndugu zako watanichukia. Nataka wake zangu warudi katika hali yao ya kawaida. La sivyo na kukata kichwa. Na magazeti ya nchi nzima yataniandika mimi. Naomba uwarudishe wake zangu katika hali yao ya kawaida. Masaa 6 nakupa.
Hivi wewe mwanamume unapenda kunitafuta nini wewe? Mbona unapenda kunifuatilia sana? Mimi mchawi? Mimi nimewaroga wake zako? Bibi yangu sio mchawi, mama yangu sio mchawi, wala babu yangu sio mchawi. Hizo ni dua zangu nimemwachia Mwenyezi Mungu. Si hujui wa tunguri wala si hujui wa vitabu, si hujui wa kuutengeneza wala si hujui wa kuunda. Hivi kwa nini mwanamume anapenda kunifuatilia sana wewe?
Dhamira yangu mimi iko pale pale. Kama wake zangu hawatarudi katika hali yao ya kawaida, basi ndugu zako wataniona mbaya. Mji mzima huu wataniona mimi mbaya. Umemaliza?
Utahangaika sana.
Umemaliza? Bado nitabaki pale pale kwenye msimamo wangu. Kama wake zangu hawatarudi katika hali yao ya kawaida.
Baba vipi tena baba? Mbona bado kwa siku hizi kuja kelele?
Siongei na wewe, naongea na huyu mtalaka wangu.
Huyu mimi ni mke wangu na mimi ndio mamlaka naye kuliko wewe. Wewe mimi ndani. Mamlaka yako nani kuja kumuunga mtu kuja kelele kama hivi? Wewe kama nani mpaka unakuja kumuunga mtu kuja kelele?
Acha hizo wewe. Mwanamke mwenye makombo tu huyo. Sisi tumetoa talaka, wewe ndio unakuja kuchukua.
Na hivi itakuwa ni akisha kuchanganyikiwa. Kwa maji wewe.
Sijui ameelekea wapi hawa wanawake. Nishaumbuka. Nishadhalilika mimi.
Kaka Zumba. Nimeona wake zako mtaani wamekuwa machizi, wanamwaga biashara za watu, wanapiga watoto wa watu.
Wananyuki. Kweli? Maeneo gani?
Huko mtaa 7. Tunafanya haraka tukawachukue.
Ganelele pamtinjili mama ele kulilenga.
Toto nyama cha toto. Kuja babako, baba kuja, baba iye.
Ganelele pamtinjili mama ele kulilenga.
Oh, toto, basi toto wangu chilie, nyonyo toto.
Ele kulilenga. Mapulikilo lala e lala e na e na e lala.
Mzuri mzuri mtoto wangu.
Shemegi zangu, twendeni nyumbani.
Watoto wangu.
Wewe.
Si mengi baba, leo kuja na tatizo. Tatizo nilokuwa nalo kuhusiana na wake zangu wote wawili. Wake zangu baba wamerukwa na akili tena wote pamoja. Sijajua sababu ni nini mpaka wakawa hivi. Kwa busara zako mzee wangu, nimekuja ili unisaidie. Naomba msaada wako
Wake zako wawili, wewe Zumba ulioa mke wa kwanza ukamwacha bila kunishirikisha, na mimi sikujua chochote kilichosababisha kutengana kwenu. Haitoshi, ukawa na mpango wako kwa wake wawili. Nilikushauri sana muda ambao ndio ulipaswa kunisikiliza, kama ulivyotamka hapa kwamba mimi ndio ningeweza kukusaidia kimawazo. Kwa wakati ule mwanzo ulishindwa kunisikiliza juu ya wake zako wawili. Niliyokuwa namaanisha ni kama haya ambayo yamekutokea. Sasa Zumba, leo unaponiambia juu ya habari ya wake zako wawili, ni kitu ambacho mimi hakipo kwenye utaratibu wangu. Kama ambavyo kutaka kunisikiliza wakati ule, nasikitika kwamba wewe Zumba kama Zumba ndio mwanangu, wake zako hawanihusu. Litakalokukuta wewe Zumba kama Zumba, mtoto wangu, niko tayari kukusaidia kwa namna yoyote ile, lakini katika hili utanisamehe sana mwanangu Zumba, sina msaada na wewe.
baba, naomba unisaidie. Kama uko tayari
Nilishakwambia hilo sina namna nalo.
nitarudi.
Nisikilize. Kilanga chako ndo kilichokupeleka huko. Sasa wataka mimi nikufuate nini? Kwa kama wataka rudi, hutaki basi baki huko huko. Ah!
Bwana Chuma, unaongea na shemeji, unaongea na hawa.
Mdogo wangu, huyu shemeji yako huyu. Lakini hawa wanawake hawa wana mitihani sana. Tena hasa ya masala ya ndoa ni mtihani mtupu. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mwanamke akajifanya chizi, basi wewe kuwa chizi mara mbili yake. Akajifanya taira, basi wewe ndio mimate kutoke kweli kweli. Kwa sababu wewe mwanamke mwenye kujiheshimu na kumheshimu mumeo, huwezi ukaondoka nyumbani kwako eti unasema mimi niko kwa mamangu. Umemwaga nani? Haya, na mimi nikaondoka nikaenda kwa mamangu. Kwani mimi sina mamangu?
Nyumba itabaki tupu. Nyumba itabaki tupu. Watakuwa kipanya tu anatawala.
Sasa nilichokuitia hapa mimi ndugu yangu.
Naam.
Wewe mimi ni ndugu yangu. Tumeanza kuwa marafiki tangu unaniuzia mabamia, vile nyanya na mimi naenda kupata riziki sokoni, lakini Allah amejalia leo mimi na wewe tumekuwa ndugu. Lakini kikubwa hawa shemeji zangu, maana sasa hivi wamekuwa kama mbuzi wa kienyeji, yani kwamba hawana mfugaji. Bila shaka kwa sababu na mimi kichwa changu kidogo sio kichwa chepesi, kichwa changu na mimi kizito. Kwa hiyo nikawatazama, nikiwaona nikawatazama, basi kuna mambo yana mimi yananiambia wale bila shaka watakuwa wamerudi.
Aswa. Hujakosea bwana Chuma Pesa. Hujakosea. Na mchawi wa wake zangu ni mtalaka wangu Mama Nyuki.
Usiniambie, acha maneno.
Nakwambia Allah alinitamkia kwa mdomo wake. Akanambia mimi siwezi kuoa na nikakana na ndoa yangu. Na nimeona yamenikuta.
Sasa nimepata picha. Mdomo unauma na macho yanaungua. Sasa kama aliondoka kwako na mapenzi, wanawake hawashindwi hayo. Maana siku hizi wanawake kutwa twapishana nao kwa waganga.
Bwana
Mimi nataka nikushauri kitu. Shauri. Mimi nina mwalimu wangu anaitwa Kuningichi. Nitakupa namba yake.
simu hii
Wewe mpigie simu, mwambie bwana nimepewa hii namba na mwanafunzi wako Chuma Pesa. Basi jambo litakuwa limekwisha.
bwana Chuma Pesa, ukisikia undugu huo ndio undugu. Undugu kushauriana, undugu kusaidiana, undugu sio kugongana hodi na kufuata vyakula bwana ndani.
Bwana, namba yake hii.
Nakushukuru sana.
Wewe ukifika nyumbani tena sio ulale.
Tena ngoja ni save nisije nikasahau.
Mpigie simu, mwambie bwana mwanafunzi wako Juma Pesa mganga bwana ndio amenipa hii, basi yule bwana atakutatulia mambo yako. Eh?
Yaani nataka siku ya harusi yetu Yaani iwe sherehe kubwa haijatokea.
Alafu mume wetu atavaa suti kubwa.
Alafu tutaendesha jiji kubwa.
Alafu tutalala naye kitanda kimoja
Kubwa. Alafu kuwa na ubwabwa mwingi kwenye ile hoteli kubwa.
Alafu haya anaendesha gari huko gari yake
Kubwa.
kubwa.
Zumba. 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 Zumba.
Karibu.
Asante sana
Ndio.
mzee, nimekuja na matatizo.
Sawa sawa.
Matatizo yalionileta hapa ni kuhusu wake zangu.
Ndio.
Wake zangu ni wagonjwa, wake zangu wamekuwa machizi,
Sawa sawa.
wake zangu wamepotea, nataka kurudi nyumbani. Naomba unisaidie kuwarejesha.
Sawa, lakini naomba kwamba labda tualite walimu kidogo ili waweze kutufafanulia nini kilichojiri, lakini sasa naomba uwe makini kwa vitu ambavyo vitakavyotajwa au vitakavyosemwa. Tuko pamoja?
Haina shida, nakusikiliza wewe.
Sawa. Umeondoka lini nyumbani?
Takribani ni mwezi mmoja
Mwezi mzima.
toka hiyo hali iwakute.
Utakuwa umekwenda wapi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nini habari?
Ni kuhusiana na wake zangu.
Ndio.
Wake zangu wana matatizo.
Ndio.
Wake zangu wamekuwa machizi.
Ndio.
Wake zangu wametoroka nyumbani, hawashikiki wake zangu.
Sawa sawa. Ndio.
Naomba mnisaidie kuwarejesha katika hali yao ya kawaida.
Ndio. Wake zako wamepata husuda. Wamepata husuda. Wamefanyiwa kitu kimoja kwa pamoja. Wamepewa uchawi, uchawi kweupe. Tafuta mbuzi wawili. Chota maji ya bahari uje nayo. Alafu chota mchanga wa kaburi la kike. Basi zeni hivyo vitu uje navyo hapa. Sawa eh? Lakini nitakupa dawa ukafika kule nyumbani utaoga, halafu nyingine utakwenda kutupa ngia panda saba kwa kuwataja majina yao waje haraka sana. Kwa hiyo naomba uwe makini na vitu hivyo eh? Tunaondoka sisi eh? Bwana, kazi hizi tunazifanya tu lakini ngumu. Ndoko nachoka, mtu nachoka kabisa. Ndio.
Naam.
Shehe wangu niambie.
Nimetoka kuongea na wakubwa, nimeelezea matatizo yangu, lakini wameniambia kuna vifaa wataniagiza.
Sawa sawa.
Wamesema nitafute mbuzi wawili,
Mbuzi wawili,
mchanga makaburini aliyezikwa mwanamke, kwenye kaburi ambaye amezikwa mwanamke, lakini wamehitaji na maji ya bahari.
mchanga makaburini. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nasema hakuna tatizo hilo, wala ondoa shaka hilo. Mungu akijalia unawezekana wakarudi. Sasa watakaporudi tu lazima wafikishe hapa.
Na kuahidi kitu kimoja, pindi wake zangu wakipona, nina kiwanja changu, basi nitakupatia kiwanja.
Ndio. Sawa. Mimi nasema usidanganye tu, kwa sababu wengi wanafanya hivyo, baada ya kishafanikiwa wanasepa. Kwako itakuwa kama mfano jinsi wake zako alivyo, na wewe utakuwa hivyo hivyo, kama utakuwa hutaleta kile ahadi ambazo ulizitimiza. Maana utakuwa hunipi mimi.
Wake zangu ni bora kuliko hata kiwanja nilichokuwa nacho.
Basi sawa.
Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, popote walipo wake zangu wapate kurudi nyumbani, warudi wakiwa japo wazima kidogo tu, ili tupate kuwatibia. Natumaini ya Mwenyezi Mungu utatusaidia. Magharibi, mashariki, kaskazini. Asante Mungu. Alhamdulillah. Ee Mwenyezi Mungu, namshtakia kwako kwa aliyowatendea hawa wake zangu hivi, kwani wewe ndio tumaini letu ya Mwenyezi Mungu. Leo hii wake zangu ni watu wa kudhalilika.
Kwani wake zako hao? Basi ngoja nifanye maarifa kidogo. Haika na kusikiliza. Haika na kusikiliza. Mimi Zubeda akafunga na mimi nafungua. Haika. Haika.
Asante.
Pole sana. Hawa ni wake zako hawa?
Hawa ndio wake zangu ambao nikubaleza.
Hawa bwana. Hawa walishawahi kufika kwangu. Alianza kufika huyu, baadaye akaja huyu. Na lalamiko lao lote ni moja, lakini sikufahamu kama ni mtu na mkewe mwenzie. Lakini hawa nimewalaza hapa ili mimi na wewe tuongee. Baada tukishamaliza nitawaamsha. Lakini nakwambia kijana wangu kwamba hawa sio wanawake wazuri, kwa sababu mwanamke akishakuwa anakuwa hamtaki mwenzake katika ndoa, basi anayumbisha hata wewe. Alikuja huyu akaona, akanambia kwamba ana mke mwenzie anataka kumtia kichaa. Mimi nikasita, lakini bwana, unajua tena, kwa sababu ndio shughuli zetu. Mimi nikampatia dawa, akaja na huyu vile vile hali kadhalika. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hawa sio wanawake wazuri. Utafikiria mwenyewe, sikwambii kwamba waache, lakini sio watu wazuri, sio wanawake wazuri. Elewa? Kwa hiyo ni watu wa kuangalia wanawake, ni rafiki zetu, lakini ni watu wa kuangalia sana. Na pia siku nyingine ukitaka kuoa wanawake wawili, lazima ufike kwa mtu yoyote mtaalamu akufanyie mambo, Ili waweze kupatana na wewe pia uweze kuwapenda wake zako na wewe wakupende. Kwa hiyo mimi nasema hivyo ushauri wangu, lakini hakuna shida. Mimi ngoja niwaamshe hawa. Hawa. Hawa watainuka, hawana shida yote. Sasa sijui itakuwaje hawa kama watakuwa watajuana.
Kwa hili ambalo japo mmejitakia wenyewe, nimehangaika sana kwa ajili yenu. Nakumbukeni niliwasihi sana mpendane. Cha ajabu mmeziba masikio. Mmenifedhesha sana. Nimehangaika sana kwa ajili yenu. Haya ndio mlikuwa mnayataka. Mwisho wa siku mnaona kilichotokea. Imekuwa ni aibu sana kwenu. Mmefanya vituko vingi sana mtaani. Sura zenu mtaziweka wapi? Mmerogana mchana kweupe. Mganga mmoja ndio alifanyia hichi kitendo. Kama angekuwa mganga ni tofauti, hivi mngekuwa katika hali gani mpaka leo? Hayo ndio ingekuwa ni maisha yenu. Mna roho mbaya sana. Vipi siku tungekuwa na familia? Si mngerogana watoto zenu? Kama mmeweza kujiroga nyinyi, mngeshindwa nini mimi kunifanyia mambo kama haya? Kwa hili lililotokea Safina, natamka kuanzia leo talaka tatu, si mke wangu tena. Husna, kuanzia leo talaka tatu, si mke wangu tena. Na hivi ninavyowaambia, fungashe virago vyenu, wa Iringa aende Iringa, wa Morogoro aende Morogoro. Nimemaliza.
Mwana kulitafuta.
Wanakuipata haya Wairinga
Unasemaje mimi wa Iringa? Hawa ngelengele.
mazito.
Mdogo wangu, sisi ni binadamu na muungwana anapogundua amefanya kosa, kuomba msamaha, tusameheane.
Usijali dadangu, nimeshakusamehe. Nami pia punguka kukwaza, naomba unisamehe.
Nashukuru mdogo wangu,